Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa champion wa kuhakikisha kuwa haki za walemavu zinapatikana pale kila sehemu. Na mimi nije niipongeze Wizara ya Madini ikishirikiana na Waziri Doto Biteko, Mkurugenzi Mkuu wa STAMICO Bwana Dr. Venance Mwase na watendaji wote wa wizara kwa juhudi kubwa wanazofanya, lakini vile vile kushirikisha kwa haki za watu wenye ulemavu. Ndani ya sheria ya Umoja Mataifa imewekwa kabisa sheria ya mwaka 2007 kuwa haki za walemavu zinashirikishwa, inclusive disability. Lakini katika sheria hii niipongeze STAMICO kwa juhudi kubwa inayofanya kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki ndani ya taasisi yake. Kwanza, katika taasisi hii ya STAMICO imeweza kutenga machimbo ya madini kwa watu wenye ulemavu wa kusikia ambao ni viziwi. Niko naye Bwana Kevi, huyu ndio mkurugenzi wa taasisi hiyo ya watu wenye kusikia ambao wanachimba madini huko Mbogwe, Kahama. Hivyo kazi kubwa iliyokuwepo Tanzania kuhakikisha na mashirika mengine yawe champion ya kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanashirikishwa. Utaangalia nimezunguka katika mabanda mengi, kuja hapa nimeona nisiwe mchoyo wa kusema ukweli kuwa STAMICO inafanya kazi. Na leo katika uchumi ambao tumeuona mwaka 2019 tumeridhia haki za wenye ulemavu katika swala la uchumi na ujasiriamali. Lakini vile vile tujiulize kama walemavu wanaweza kujituma wakapanda miti, wakachimba madini, hivyo na vijana nao wachangamkie hizi fursa, wawe mfano, wamepewa mfano wenzao wa kuigwa katika kipaumbele katika masuala ya uchimbaji wa madini.
Kwanza kabisa nashukuru sana Mheshimiwa mbunge amekuja ametutembelea sisi. Sio mara ya kwanza kutembelea, ni mara nyingi. Tunamshukuru sana, tuko tunashirikiana naye kwenye kazi mbalimbali. Vile vile tunamshukuru STAMICO sana kwa kuendelea kutunyanyua, kutusaidia katika mambo mengi. Mfano maonyesho hapa, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya madini kule Geita, pamoja na misaada mbalimbali mikubwa ambayo wanatusaidia sisi viziwi. Mfano wametusaidia winchi ya kubebea mawe ya dhahabu ya kutumia umeme. Hii tunashukuru sana STAMICO. Huu msaada huu ni mkubwa sana, kwa sababu uchimbaji wa dhahabu unategemea mambo mengi, hasa kwenye ubebaji wa mawe ya dhahabu. Mbili, wametusaidia mafunzo ya usalama ya uchimbaji wa dhahabu pamoja na biashara ya dhahabu. Mafunzo tayari wametupa. Vifaa mbalimbali vya kudhibiti mambo ya uchimbaji wa dhahabu, mfano kofia, viatu, mavazi mbalimbali, STAMICO wametusaidia sana.